Inafanya wananchi wa mkoa wa Dodoma wanafika hatua ya kutamani kujiua. Wengine wanajilaumu kwa nini walizaliwa Dodoma. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, ndugu yangu Jerry, ninakupenda na kuheshimu, lakini hapa nilipo sio heshima yangu tena. Hapa nilipo sio matakwa yangu tena, bali matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinakupa miezi miwili. Chama kinakupa miezi miwili kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Tusisikie mwananchi wa mkoa wa Dodoma analia juu ya ardhi yake. Dodoma oye! Dr. Samia oye! Nani kama Samia? Nani kama CCM? Ndio maana mimi nasema wale wenzetu wa upande wa pili wale ni watu wa taarifa tu. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024 wananchi wa Dodoma wanaenda kula mwaka mpya, hawana migogoro ya ardhi. Ndugu yangu Jerry, umeanza vizuri, na mimi nakuahidi unao ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi. Kama kuna kigogo yoyote kazulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika. Kama kuna mtumishi anashirikiana kudhulumu na kunyima haki ya mwananchi kisa hana ndugu, ndugu yake ni Chama cha Mapinduzi, tutasema kwa niaba yake. Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, jambo la tatu hilo. Dodoma ndio makao makuu, upatikanaji wa maji ni 51%. 49% hakuna maji. Mwache huyo mama, wala sina shaka. Hebu mlete huyo mama. Mama njoo hapa. CCM oye! Watu wa aina hii hawana ndugu matajiri, hawana ndugu wenye vyeo, lakini ni watoto wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la serikali na sauti ya watu kama hawa, pale ambao hawawezi kusema wakasikika. Mimi msemaji wa chama nitasema kwa niaba yao.